Yaani jamani, ndugu zangu, yaani ninaombea, yaani nina ubuyu mpaka unanikereketa. Hivi yaliyojiri jana mmeyasikia kweli?
Kango, unajua wewe ni mwanamke mrembo eh? Na kila wakati mimi waga sichokagi kukusifia kwa sababu na enjoy sana. Alafu sasa kitu pekee ambacho kinanifanya kila wakati univutie ndio jicho lako. Una jicho hilo? Ukifanya hivi kama vile ndio unaniambia njoo.
Yaani wewe uchoke unisifia.
Nitachokaje sasa?
Lakini mume wangu mimi na wasiwasi sana. Unajua wewe ni msanii. Na unakutana na wanawake wengi sana wa aina tofauti tofauti, warembo kuliko mimi na wenye shepu zao pia. Na wasiwasi.
Kwa hiyo wanaogopa.
Siogopi ila na wasiwasi.
Sasa kama wangekuwa wao ni wa thamani zaidi, iweje nikuweke ndani? Kwa sababu ukiona mpaka umekaa ndani, basi jua wewe ndio starring.
Ila kweli mume wangu.
Na siku zote nikwambia ukweli. Umeona? Siku zote nikwambia ukweli. Yaani mimi binafsi nimezunguka kote. Lakini wewe unaona? Wewe ni wa thamani sana. Na nikwambia ukweli. Kwenye hii dunia mwanamke mzuri ni yule mwanamke ambaye yuko ndani. Kwa sababu mwanamke yuko ndani ana uwezo wa kukufanyia kitu chochote kama atapenda. Kwa sababu wewe ndo unanipikia. Umeona, wewe ndo unaniandalia maji ya kuoga. Umeona, sasa kama nasikia, hebu nipatie bana, unaangalia vitu vingine vitakutoa tu kwenye modi.
Wewe ni nani?
Mke wangu, hizo simu sometimes usipende kuzishika. Ni simu za kazini, wasanii hawa.
Jackson. Irene ni nani?
Hebu subiri tuzungumze basi, yani tusipige kelele.
Niambie Irene ni nani? Kwa nini kuita mpenzi? Hivi kumbe muda wote ulikuwa unanisifia hapo, unanisifia unafiki tu, huna lolote. Wewe ni mtu wa namna gani usielewa wewe?
Mjango yeye.
Wewe ni malaya. Wewe ni malaya.
Ndio taratibu basi, eh? Yaani unavyonipiga hivyo majirani wanavyosikia, hii sio nzuri, eh? Taratibu mke wangu, basi inatosha. Huyu Irene huyu mimi sio mtu wangu.
Kwa nini kuita mpenzi?
Kuniita mpenzi hakuna sababu. Kwani kuniita mpenzi ndio mpaka ya mpenzi wako?
Wewe mjinga wewe na utalala hapa sebuleni.
Mke wangu wewe. Sio mke wangu. Mama watoto.
Yaani jamani, ndugu zangu, yaani ninaombea, yaani nina ubuyu mpaka unanikereketa. Hivi yaliyojiri jana mmeyasikia kweli?
Yapi
Mpo dunia hii hamna habari. Huyo wa kujiita Lixa jana kapigwa, tena sio kupigwa, kakung'utwa. Yaani Lixa kulia kama mtoto. Siwaambii.
Ila jamani, shoga zangu, msishangae sana. Sijui umenielewa. Mbona hivi vitu vya kawaida sana katika ndoa. Mfano wanawake sisi tunapigwa mpaka uso wote unaumuka, lakini bado kwenye ndoa zetu tunang'ang'ania. Hata wanaume ni kitu cha sio kitu cha ajabu kupigwa na mkewe. Hata ndege hutoka katika mti aupendao.
Mwenzangu, mwanaume na midevu yake hii kupigwa na mtoto wa kike, huo mwenzangu ukoloni. Mambo yashapitwa na wakati. Hata siungi mkono kwenye swala hilo.
Hey, mwenzangu. Haya mambo tuyaache tu kama yalivyo, hata hayatuhusu sisi.
Safi sana. Mwanamume kupigwa na mwanamke wake. Safi sana. Na mjumbe, shikamoo. Marahaba.
Shikamoo mama.
Marahaba, mjambo.
Shikamoo. Shikamoo.
Mwanamume kupigwa na mkewe? Safi sana.
Mkewe?
Yaani safi sana.
Amesikia? Mama, samahani.
Haina shida mwanangu, bila samahani, nakusikiliza.
Mama, tunakuomba uliwasikia hapo yacha hapa hata usiende kusema.
Niliyasikia hapa, nitaacha hapa hapa. Sitomwambia mtu yoyote. Sawa nangu.
Sawa. Tunawaponza na sisi ni umbea au?
Makubwa.
Shoga yangu una unywele hatari.
Kuna mafuta yanayotumia yananisaidia sana.
Mafuta gani hayo?
Yale yale ulioniuzia.
Kumbe mbona unatumia? Basi amekupenda. Nakupenda sana yani.
Fanyeni haraka jamani.
Bibi we, tunamaliza sasa hivi bado kidogo tu hapa.
Au kwa sababu nywele urefu mrefu hivyo ndio maana mnahangaika nao.
Ushaanza.
Shoga yangu ana nywele ndefu sana. Da. Mimi ningepata nywele kama hizo.
Usijali shoga yangu.
Habari za hapa jamani?
Salama, karibu mama.
Asante.
Vipi hali za huko utokako?
Nzuri tu.
Karibu sana.
Sauni nawe ndogo. Watu mko wawili watatu utafikiri mko watu 10.
Hamna.
Mama, shikamoo.
Marahaba, kwema. Marahaba.
Karibu sana.
Karibu.
Nitapata huduma kweli hapa?
Huduma ipo mama kama kawaida. Sawa. Mkono wangu uko mwepesi. Dakika 2 tunamaliza chapu na nakufanya kusuka kuseti shoga yangu.
Mimi naona kuchelewa bwana. Hamna.
Eh?
Hamna.
Unataka kufanya sasa? Nasuka nafanya.
Mimi naona nitachelewa.
Maana unataka kunyima riziki shoga yangu.
Hamna.
Ah bana, acha hizo. Unaninyima riziki mimi, unanyima hela shoga yangu, enda kwa sauni nyingine hapo jirani.
Nataka nikwambie bwana. Siku hizi kuna wanawake wanapiga waume zao. Wanawapiga waume zao. Ndio nataka nikwambie.
Hey.
Eh.
Ndio.
Eh.
Hatari.
Oh. Yaani wanapiga waume zao ndani wanalia kama watoto wadogo.
Bala. Mama usiniambie.
Eh, ndio wenzako.
We. Nani wewe shoga yangu?
Mitakati hapo. Kuna mabinti nimekuta nakaa wanaongelea ongelea. Si ndio hivyo tena.
Ah? Makubwa.
Basi mimi ngoja niwaache.
Haya basi mama karibu sana jamani. Tunapiga mume wake.
Dunia imeisha.
Shoga, dunia imeisha kweli. Mwanamke kabisa ukampiga mumeo, wewe kweli una akili na nani?
Ni mwanaume akatulia kabisa anapiga.
Ai.
Na mwanamume kapata.
Mwenzangu.
Lakini mapenzi ya watu hamwezi kuyajua.
Eti.
Shoga yangu, nimekuona kwenye kioo kama vile umenani fulani hivi shoga yangu. Kama umeshtuka shtuka fulani hivi. Hamna bwana, sijamaanisha wewe, nimehisi tu kama umeshtuka fulani.
Hapana, kwa sababu ni maisha ya watu binafsi, huwezi
Ni kweli, huwezi kuingilia mwenzangu.
hauwezi kuyazungumzia.
Huwezi. Mtu na maisha yake.
Ila tunavyojua sisi wanaume ni mabondia, mnajua eh? Ila mpaka nafikia kutoa mwanaume anapigwa.
Tayari. Huyo tena da. Sio poa.
Au kashikwa masikio.
Na shoga yangu kamshika masikio.
Maana wanaume wanawake wengine nao kiboko.
Tufanyeni kilichotuleta humu saluni jamani.
Hivi tusiongee.
Basi sawa.
Haya basi nikumalizie uondoke maana.
Nimeongea sana.
Nimalizie bwana, mimi tukaseke lako niondoke hapa.
Ngoja nikumalizie shoga yangu, sio kwa chini kuja bure sana ni kwangu. Shoga.
Yaani imenikera huyu mama kama nini.
Basi jamani, si story tu tunajua tena.
Nataka kukila nani wewe?
Yaani katoka huko, katoka fufu, kaona ndo hapa ndo sehemu ya kuja kusema kuwasema watu.
Shoga yangu, mbona kama nimekuchoma? Mbona kama nimekuchoma?
Sasa si story tu mtu anaongelea.
Si story tu jamani. Mbona nimekuchoma shoga yangu? Au unamjua huyo mtu?
Hata kama ningekuwa namjua.
Habari yako mlokole?
Salama madam, mambo vipi?
Safi. Afadhali nimekuona. Vipi mzigo kuhusu mzigo wangu?
Mzigo wako madam, nahisi niliutumia. Nitakuangalizia simenti nyingine.
Unasemaje wewe? Yaani hii biashara unatafutia simenti nyingine? Nisikize nikwambie kitu kimoja, sawa eh? Yaani hapo tulivyokutana, mguu wako mguu wangu, twende kwa mjumbe tukaandikishiane, unipe mzigo wangu.
Kwani madam, usitoelewa hapo nini?
Nahitaji mzigo wangu, eh? Mimi nakupa simenti, unaenda kumpa mtu mwingine kweli? Hii ndio biashara gani tunafanyiana?
Lakini madam, sawa simenti ulinipatia. Lakini mimi nilihofia sana kukaa nayo pale, kwa mwisho siku itawajibika kwa sababu simenti yenyewe ile pale ikikaa muda mrefu inaganda. Sasa ndio maana mimi niliamua niitumie kwa sababu
Sasa nisikize nikupe kitu kimoja, sawa? Mguu wako mguu wangu, twende kwa mjumbe tukaandikishiane, sisi tukaonana vibaya. Tusije tukaonana wabaya, maana binadamu ndio, yani wanadamu, esi niseme mpaka nashindwa kuongea. Kwa sababu naumia leo, inaniuma sana. Eh? Hii biashara basi twende kwa mjumbe tukaandikishiane, kila mtu amalizane kwa mkataba wake.
Hapana dada, mi naona ungefanya hata siku nyingine, kwa maana leo tumetoka kazini tumechoka sana dadangu.
Mkapumzika kwenye pesa yangu. Ukitaka kupumzika vizuri, twende kwa mjumbe tukaandikishiane ili kila mtu apumzike vizuri, kama wiki moja, kama wiki mbili, kama kesho kutwa utanipa hela yangu.
sasa madam, mbona vitu vidogo hivyo mpaka tufikishane kwa mjumbe kweli? Simenti jambo la kuniambia tu lini nikupatie simenti yako, basi nafanya mpango mimi nakuletea simenti yako, sio mpaka tufikishane kwa mjumbe madam.
Hiyo siku ambayo umepanga kunipatia simenti yangu, ndio twende tukaandikishiane kwa mjumbe, ni lini ambao utanipa simenti yangu, tumalizane hapo. Naomba tu yaani tusifike mbali.
Lakini madam, lakini sio vizuri kufikishana kwa mjumbe. Sawa? Kama mwalimu basi twende.
Eh. Hilo ndio jambo la muhimu. Twende kwa mjumbe tukaandikishiane. Sitaki lawama mimi.
Haya.
Safi kwema.
Salama shwari.
Mama mzima.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Hivi nasikia unapigwa na mkeo.
Yaani mimi nimepigwa na mke wangu. Wewe mama, hilo jambo ni nani ambaye amekwambia mimi nimepigwa na mke wangu? Yaani ni nani ambaye anakufikishia hizo taarifa?
Kwa kidali chote tu ulichokuwa nacho unapigwa na mkeo.
Ninachotaka nifahamu kitu kimoja.
Alikwambia kwamba mimi nimepigwa na mke wangu ni nani? Alafu hii issue ya kwamba wewe kupata taarifa za mimi kupigwa na mke wangu, wewe mama inakuhusu nini? Au watu waliokupelekea inawahusu nini? Kwa sababu inawezekana mimi kupigwa na mke wangu ndo mapenzi ambayo nimemzoesha mke wangu anipige. Sasa nyinyi inawahusu nini yani? Eh?
Inawahusu na ndio maana wamesema.
Sasa nisikilize kwa makini. Mimi natoka hapa naenda kuwafuata watu ambao walikwambia kwamba mimi nimepigwa na mke wangu. Nitakaenda ninachoenda kuwafanya, we mwenyewe utajua ufanye nini, kwa sababu mimi haiwezekani mtu apende kuingilia maisha yangu. Wao kwa nini wasifanye? Yaani muda wa kuzungumza mimi ni bora wakachukua nguo zao za ndani wakaendelea kufua.
Sikiliza nikwambie mwanangu. Tambua hapa unaongea na serikali. Ushanielewa? Na ukifikia kuchukua hatua mkononi, nitakuingiza ndani. Yaani nitakupeleka polisi. Ushanielewa?
Zidi, sio kwamba imenipeleka polisi sawa, lakini imezidi.
Na uwezi kuchukua hatua shingani mikononi mwako. Ushanielewa? Mimi nimekuelezea kama mama. Sawa?
Sawa.
Nenda katafakari.
Karibu.
Hivi nyinyi sometimes mnakosa mambo ya kufanya, si ndio? Eh? Tena ni bora wewe ulivyotoka mwenyewe ukasogea hapo usikilize hiki kitu pia, kwa sababu na wewe kinakuhusu vile vile. Naomba uje. Hivi kwa nini yani mnaacha kufanya mambo yenu? Umeona? Mnashindwa kufua hata nguo zenu za ndani mara tatu tatu mara nne. Eh? Mnafuatilia mambo ya watu. Nyinyi mna akili kweli?
Samahani, bado hatujakuelewa unazungumzia nini.
Oh. Kilichowafanya nyinyi mkatoa mikongoro yenu ya miguu, umeona? Mnaenda nje kutangaza kwamba mimi nimepigwa na mke wangu. Eh? Ni kitu gani ambacho kimewafanya hivyo yani? Ni nini?
Kwani nani alikwambia hizo taarifa?
Usinifanye mimi mjinga. Nyinyi wenyewe mtakuwa mnajua ni nani ambaye mmemwambia hizo taarifa. Na ni yenu siri, mradi mimi nizisikie, si ndio? Okay, mimi nishazisikia, nimepigwa na mke wangu. Kwanza nyinyi mambo ya chumbani kwa watu nyinyi inawahusu nini? Kwenda sisi kupigana ndio mapenzi yetu, nyinyi inawahusu nini? Inawakera nini mbwa nyinyi?
Basi sawa kakangu, samahani, naomba utusamehe, tumekosea.
Ah. Kwa kumbe mmetambua kwamba mnachokifanya ni makosa, si ndivyo? Na kwa nini wewe unashindwa kukaa na mumeo mondani? Umeona? Mbona wewe utoe siri zako za mumeo? Siri zako ambazo wewe mnazofanya ndani na mume wako hautoi nje. Kipi ambacho kinakufanya utoe vitu vya watu ambavyo wewe havikuhusu?
Nisamehe kakaangu.
Wewe brother, mkanye mkeo. Yaani hii nimezungumza kwa sababu sisi ni umeona ni majirani. Tunaombeana vitu kibao, moto, sijui chumvi nini, lakini kama isingekuwa hivyo basi saizi mimi ningekuwa jela. Na nyinyi kama hamna mabwana, hamna kazi za kufanya, bora mkakaa ndani, umeona, mkachukua vitu vyenu vichafu chafu ndani, mnashindwa kufua nyinyi mbwa nyinyi, kuzungumza maneno ya watu. Mimi hilo jambo silipendi. Sijui mnanielewa vizuri. Kama hamna mambo ya kufanya ni bora mrudi shamba kwenu mkalime, sio kwa kuzungumza maneno ya watu. Mapenzi yangu mimi na mke wangu nyinyi yanahusu nini? Sawa, mimi nimepigwa. Mnajuaje kama mimi nimepigwa? Kama tulikuwa kwenye mapenzi. Basi ole wenu mrudie tena nyinyi. Wewe mbwa nyinyi.
Jamani, hizi taarifa mtu ambaye amezitoa mimi nishamjua. Niachieni mimi liswala, nitadili nalo.
Wewe.
Oshka.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Mamako yupo?
Hayupo.
Ameenda?
Sijajua, ngoja nimwite kaka.
Ah, mwite.
Kaka! Kuna wageni huku nje.
Dogo vipi?
Fresh.
Mama tumemkuta?
Mama hapa yupo katoka.
Basi akija mwambie tulikuja.
Na nini?
Kwani kaka, kuna tatizo gani? Madada kujua wamekuja winga winga.
Mimi sijui bwana.
Da.
Samahani.
Eh.
Kuna mabinti watatu hapa. Wamekuja kukuulizia.
Kina nani?
Zinduna na wenzake wawili.
Ah. Achana nao.
Kwani mama kuna nini?
Hamna kitu.
Haya.